Hmm. Mambo
Poa.
mzima.
Mzima, yaani wenzake kwenda na muda kabisa.
Kwa nini?
Nimekusubiri muda mrefu.
Ah, bana wewe nao umenipigia simu haraka haraka bana.
Sawa bwana. Kuna shughuli ulikuwa unafanya au?
Nilikuwa nimekaa tu, kwa nilikuwa nimeenda kuoga ndio maana umeona nimechelewesha.
Sasa mimi bwana Zama nimejitahidi, nimepambana sana. Ile swala lako nimelikamilisha. Kwa suni tu ile saluni inafunguliwa.
Kweli?
Mhm.
Ah, afadhali nitakuwa kidogo na mimi naenda kazini, maana watu wote wanaenda kazini, peke yangu nabaki nyumbani.
Mhm. Ni kweli na nimefanya hivyo kwa sababu ya future. Najua mimi nikiamka nikatoka nikaenda kutafuta na wewe pia ukaamka ukaenda kutafuta, jioni tuna mix, itakuwa poa zaidi.
Ni kweli tunakuwa tunasaidiana, siku umekosa mimi ninacho, mimi ninacho, ukiwa huna tunasaidizana hivyo hivyo.
Mm, ya, ndio. Mm, kweli. Ah. Na kitu kingine, mimi binafsi nimeshatafuta mshenga, so soon tunakuja kuleta barua nyumbani, nikuchukue uwe rasmi sasa mke wangu mwenyewe, uwe rasmi mke wangu mwenyewe. Masuala ya kuibaiba kufichana fichana hivi tunaitana kwenye migomba, mimi siriziki nayo kabisa.
Hmm. Kuolewa
Ndio nataka nikuoe kabisa.
mimi?
Kwani kumbe mimi hapa naongea na nani sasa?
Mi kwa kweli sitaki ndoa kwa sasa, kwa sababu sijawa tayari kwenye ndoa. Sitaki nikuumize ama nikupoteze. Sijawa tayari kuwa mke kwa sasa hivi. Kama ni wapenzi, kama hivi tunaendelea kuwa wapenzi, mimi niko kwetu, wewe upo kwako, sawa. Lakini tena kukaa kuishi pamoja,
Sasa kwa kumbe vyote hivi ninavyovifanya nafanya kazi bure.
hapana kwa kweli. Ah, sasa bado kwani wewe ndo umejithibitisha kwamba mimi ndo nitakuwa mke mwema kwako, au mimi nimeamini kitu gani kwako mbali na kunifanyia vitu vizuri? Nimeamini vipi kama wewe utakuwa mume bora kwangu mimi? Kitu gani ambacho kimenifanyisha? Lazima nijue. Hatutakiwi kukurupuka, hasa kwenye suala zito na gumu, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika, watu hawachunguzani, hawajuani kiundani, hawajuani zaidi, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika.
Zama,
Kwa hiyo mimi sitaki nikaolewa alafu siku mbili sijui tumeachana, sijui tumefanyaje.
Zama, hebu nisikilize kwanza, naomba nisikilize. Unajua,
Mimi bana sijakuwa tayari kuolewa.
yaani nimejaribu kusikiliza kwa umakini, lakini nashindwa kukuelewa. Kwa nini nashindwa kukuelewa? Kwa vyote hivi ninavyovifanya, wewe huoni kwamba niko serious na wewe? Na mimi ningekuwa sijajidhihirishia wewe kwamba ndo mke wangu, ningekuwa nafanya hivi ninavyofanya, au ningefika hii hatua ambayo nimefika sasa hivi ya kutaka kukuoa?
Ah ah. Kwa ina maana kama wewe usingejidhihirisha kwa ina maana mimi usingenifanyia chochote.
Mimi siwezi nikafanya kitu kwa mtu ambaye sina future naye. Nafanya hivyo kwa sababu mimi nina future na wewe, Zama.
Ah, future ndiyo, lakini sasa bado kwanza tuendelee kuchunguzana. Sasa haraka haraka wewe uwe haraka haraka unawahi nini?
Hicho kitu gani ambacho unataka ukichunguza zaidi, Zama, mpaka unaona muda wa kuolewa wewe bado?
Basi haya basi, saa kuolewa bado, hata tungekaa pamoja tukawa tunaonana tabia zetu. Sasa haya tunaishi pamoja, haya tabia zetu tukashindwana, inakuwaje?
Zama, mimi ndo ninayetaka kukuoa wewe.
Ah, unajua mambo na watu hubadilika. Hata hao watu ambao wameoana nao walianza kama tulivyoanza mimi na wewe, hawakuwa na wazo la kuachana, lakini the end of the day wameachana.
Mhm.
Kwa mimi nilikuwa sitaki hicho, mimi niangalia Mwakabii, kitu gani ambacho mimi sikipendi kwako, najua nitakihandle vipi kwa upande wangu mimi, lakini kikiwa kigeni inakuwa ni ngumu kukihandle.
Muda gani? Ni miaka 2 sasa hivi, Zama, niko na wewe, yani tabia ambayo unataka uijue sana kwangu mimi ni ipi? Ndani ya miaka 2 yote umeichunguza, hujaiona hiyo tabia, mpaka saa hizi unaipekejua.
Ah, ah, hatujaishi pamoja, lakini Hatujaishi pamoja, tunaonana yani kama hivi nje. Tukiwa tumeishi pamoja, tulikuwa tunajua sisi yani tabia zetu kiundani kabisa. Kwa inakuwa rahisi sisi kuona mimi yule nitaishi na hivi, mimi yule nitaishi na hivi.
Zama, mimi kuishi na wewe bila ndoa ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani.
Haya, sasa wewe unasema hivyo hakiwezekani. Haya, unaenda kuishi na mimi kama mimi ni mgonjwa wa akili, utaishi na mimi hivyo hivyo?
Mimi nakuoa niishi na wewe hivyo hivyo nikiwa nimekuoa, sio nikuchukue tu bila utaratibu wowote. Huo sio utaratibu wetu sisi, na hata dini hairuhusu kufanya hivyo.
Ah, ah.
Utaratibu nije kwenu, nitoe posa, nikuoe.
Mimi bana, mimi sijamaliza mambo yangu bana.
Mambo gani unayoongeleza?
Yaani huku mtaani wasichana wenzangu tunaendaga kwenye mashughuli, tunanuaga sare, tunaenda kutunza. Hivi mimi nimeolewa wapi? Sasa atanicheka yeye, mke wa mtu anaenda kwenye mashughuli anacheza na bana, mi bado. Lakini yote kwa yote inataka utayari wa mtu, haijalishi chochote. Haina maana kuwa kama utanioa eti utanikataza kwenda kwenye shughuli, sasa utanikataza. Lakini mimi bana sijakuwa tayari, maana naweza nikasema sana ukawa kama nakuchanganya kichwa ama vipi, lakini all in all kwamba yani mimi sijakuwa tayari kuolewa kwa sasa.
Yaani Zama unaenda unaniaibisha.
Basi sasa tutengeneze maisha basi, tuwe hata matajiri, sio kazi kama hivyo.
Maisha gani unayotaka tutengeneze Zama? Maisha yapi?
Umenitafutia sehemu ya biashara nifanye biashara, na unafanya biashara, tujenge basi hata nyumba kwanza ndo tukaishi. Kwa sisi tunaenda kuishi nyumba ya kupanga. Mm.
Mimi saizi naishi nyumba gani? Si nimepanga? Wewe kinachokuzuia wewe kuishi kwenye nyumba ya kupanga, kwa unajisikia raha kukaa nyumbani kuliko kukaa kwa mmeo,
Basi ah. Hmm. Mi nitaweza kufanya mambo ya kazi huko, sio nini, sio kupika, sio kufanya huko nyumbani, kila kitu wanafanya mimi, nitaweza mambo
eh? Kwa Zama kwenda kwenye mashughuli ndo unaweza, na kufanya kazi za nyumbani huwezi. Na aliyekwambia wewe unaolewa unakuwa mama wa nyumbani nani?
mm. Asa
Nimekutafutia ofisi Zama, saluni umedai, nimekwambia kabisa, nimeshalipia kila kitu, imebaki wewe kwenda tu. Then swala la ndoa unataka ulikatae.
sasa basi kwanza tufanye hii kazi kwanza. Kwa hiyo umenitafutia kwa sababu unataka kunioa. Kwa hiyo ungekuwa hutaki kunioa usingenitafutia.
Mimi nakutafutia hivyo kwa sababu nina future na wewe, nina malengo na wewe, na ndio maana nilikuwa nafanya chote hicho. Na kingine Zama, mimi nishaambia mpaka wazazi nyumbani, iko hivi na hivi, saizi nataka nioe. Leo hii unakuja kuniambia kwenye swala la ndoa wewe hauko tayari. Kweli kinakuingia akilini hicho Zama?
Mi kinaniingia akilini kwa sababu mi siko tayari kuolewa, siko tayari.
Nakuomba Zama, usiniaibishe basi.
Kwa nini?
Nishaambia mpaka wazazi wangu,
Sasa unawaambia wazazi wako kabla hujaongea na mimi kweli?
mpaka tunafanya hiki kila kitu, mimi nilijua tayari hamna kipingamizi chochote.
Sasa kipingamizi umeongea na mimi kwanza? Si ilitakiwa kwanza uongee na mimi ndio uongee na wazazi wako. Sasa utaongeaje na wazazi wako kabla mimi hatujaongea mimi na wewe?
Zama, kwa hiyo wewe hutaki kuolewa.
Mimi kwa sasa siko tayari. Basi nipe hata muda.
Muda upi Zama? Miaka 2, muda upi unaoutaka?
Sasa miaka 2 ndo tumechunguzana, nimejua tabia zako na wewe umejua tabia zangu.
Miaka 2 Zama, tabia gani ambayo unataka uijue zaidi? Ipi? Miaka 2 Zama, bado unaniambia kuna tabia kwangu hujaijua?
Kuishi ndani tofauti na kuonana hivi. Mi siku bana, mi bana. Ah, kwani wewe nani kakwambia mambo hayo ya kuoana oana bwana?
Zama, isiwe kesi
Achana nayo bana.
basi. Kama wewe hutaki kuolewa na mimi Zama, nisikufiche. Mimi nilikuwa nafanya hicho chote kwa sababu nilikuwa na future na malengo, na nilikuwa nataka nimfanyie mwanamke ambaye nitamuoa, kwa sababu kila kitu nilishanunua, basi nitampa hata mdogo wangu ashinde pale saluni.
Kwa hiyo mimi unaninyima, si ndio maanake? Kwa hiyo tulivyokaa kwa hiyo tulivyokaa miaka 2 yote wapenzi.
Huna future na mimi, wewe huna future na mimi.
Sasa kwa nini ulinitengenezea mimi alafu sasa hivi unaambia unampa mtu mwingine hapa hapa unanibadilika hapa hapa?
Wewe kwa, wewe kwa nini ulinitengenezea mimi
Bana, amua popote bwana.
Zama?